Kila ufunguo unao kufuli lake, ikiwa na maana kwamba kila mwanamume anaye mwanamke kwa ajili yake. Habari gani kwa wale ambao anapata mwenzi, wanafunga ndoa, baadaye labda anafiwa, akipata mwingine, je, hiyo yani inakuwaje?
Samahani, usimnyang'ane kwanza, mrudishie mic. Uwezi amini, sijaelewa, nisamee. Mimi ndio wale ambao tunapulizaga moto mpaka uwake. Umesema kwamba
Bwana ni mwema. Swali langu ni kwamba tumejifunza ya kuwa kila ufunguo unao kufuli lake, maanake kila mwanamume kuna mwanamke kwa ajili yake. Habari gani kwa wale ambao anapata mwenzi, wanafunga ndoa, baadaye labda anafariki, kisha anapata mwingine? Je, kwa hao inakuwaje?
Swali zuri na sijawahi kukutana nalo. Mungu akubariki mdogo wangu, nimelipenda. Biblia pia inaturuhusu kwamba mtu anapokufa yule mwanaume anakuwa huru kuoa tena. Sasa kama mahusiano yako na Mungu ni mazuri, yawezekana hilo nalo ni kufuli lako. Kwa sababu hata nyumba mlango una kufuli, lile kufuli likiharibika, aliyetengeneza kufuli si ameyatengeneza mengine unaenda kununua, eh? Ila lazima lifiti na ile funguo ulionayo. Kwa hiyo mimi naamini kwa mtu akifa tuna uhuru wa kuoa tena. Lakini kwa wale wanaoachana hiyo ni kesi nyingine. Na tuna muda mdogo sana hapa. Nilitamani sana nifundishe hicho kitu. Muhimu sana especially kwa nyinyi ambao hamjaingia kwenye ndoa. Kwa hiyo mdogo wangu, kiufupi naweza nikasema tunaruhusiwa kuoa mwenzi wako akifa. Sasa ikoje hiyo? God knows. Ila ninachojua tunaruhusiwa. Ila mpaka akifa. Ila wale ambao tumetengana kabla hakuna kifo, hiyo ni somo kabisa, hairuhusiwi. Namba 3.
Swali langu ulisema kwamba mtu akiwa na uhusiano mzuri na wazazi wake, taking me as example kwamba mimi mtoto wa kiume nikiwa na mahusiano mazuri na mama yangu, niombe Mungu anipe mwanamke kama mama yangu. Lakini je, vipi kama ikiwa huyu mtoto wa kiume anaona mama yake labda na baba yake hawaelewani na kwa sababu za tabia za mama yake, vipi utaomba mama kama huyo?
Kwanza nisamee mdogo wangu, yawezekana maybe labda nilisema kitu sehemu nimesahau, sina uhakika, lakini sina kumbukumbu kama nilizungumzia kitu cha namna hiyo.
Samahani, sio wewe, ni mchungaji, si mchungaji nani? Ila lakini naomba nisaidie kwa hilo.
Na unajua shida kubwa tulionao kwenye mahusiano, tuna hela nyingi sana. Tuna mafundisho mengi leo ambayo sio sahihi. Mimi binafsi siamini kwamba alivyo mama yangu na baba yangu ndivyo mke wangu anavyopaswa kuwa. Ila naamini hivi, kusudi Mungu aliloweka ndani yangu sio sawa na kusudi la baba yangu. Sijui kama mnanielewa. Baba yangu wakati Mungu amekaa na mdesign, kuna kitu ameweka ndani kwa baba yangu ambacho hakihusiani na mimi. Mimi pia duniani nina mission yangu. Baba yangu ana mission yake. Kwa mantiki hiyo, mama yangu hawezi, siwezi kutaka mke kama mama yangu. Kwa sababu mama yangu lilikuwa kufuli la baba yangu. Ila naweza kujifunza vitu kutoka kwa wazazi wangu. Naweza kujifunza kutoka kwenye ndoa yao. Lakini siwezi kulazimisha. Nilikuwa na kesi fulani ya ndoa, mama anampigia simu binti yake, anamwambia, huyo mumeo mpikie ndizi, mweke na nyama, atachanganyikiwa. Lakini kumbe hicho ni chakula cha huyu mama anampikiaga babake na yule binti. Ni chakula kizuri ila kwa mme wake, sio kwa mme wa yule nani, wa yule binti. Kwa hiyo kwangu mimi kwa kujifunza, Siamini kwamba unapaswa uwe na mke kama mama yako au uwe na mume kama baba yako, ila unapaswa uwe na wakwako anayefiti kulingana na kusudi Mungu aliloweka ndani yako. Tuko pamoja? Namba 4.
Bwana ni mwema. Nikirejea ile kila kufuli na funguo yake, swali langu linasema vipi kama lile kufuli lilikosea likaenda kwa funguo nyingine wakaoana, ile funguo yake itaenda wapi?
Ni watu mna maswali very interested. Eti ile sasa funguo itaenda wapi? Kwa sababu kufuli limeshaenda sehemu ambapo sio yake. Sikuwa natamani nifundishe hichi kitu ambacho nataka nikiseme tu kwenye kujibu hili swali, lakini ngoja nikiseme kidogo kwa hizi dakika chache. Sidhani kama ndo alikuwa wa mwisho kwa swali, if I'm not mistaken. So ndo wa mwisho eh? Au kuna mtu amepata swali ndani ya swali? Hakuna. Hey, nyinyi Mungu anawaona. Mko hapa wawili. Sasa naomba nijibu swali la huyu binti, niende deep kidogo, alafu muda ukituruhusu nitawakaribisha. Sawa, nyinyi wawili nimewakalili. Naomba mnisaidie nipate hapa mbele. Mbona mnanikasirikia? Naomba nipate wadada, nipate wadada wanne, wakaka wanne. Okay, ngoja nitumie tu njia rahisi. Naomba wadada wanne. Changamkeni basi, na dakika 40 sio nyingi. Wa kwanza huyo amekuja, Mama Ellen G. White. Simama tu kwanza hapo hapo dadangu, hapo hapo. Wa pili, wa tatu, wa ustadhati, bado wa mwisho. Ya, wameshaenea wanne. Sasa nyinyi wadada ni waombe kila mmoja achague mkaka mmoja eh? Uje naye hapa juu sasa. Wewe jichagulie liwalo na liwe babu wewe. Jichagulie afu njoo naye huko juu. Mchukue tu afu uje naye. Yaani hapo vidume mmejiona. Ninyi wenzetu tu. Pandeni huko juu wadogo zangu. Ninyi ni wenzetu tu. Pandeni, pandeni juu, pandeni juu mje. Na naomba nikifundishe hichi kitu kwa sababu ya faida yako, especially nyinyi ambao hamjaoa, ili msikosee. Naomba wanne, I mean wanne waje huku, wanne watabaki huku. Ina maana watakuwa pea mbili mbili. Wanne watabaki huku, wanne waje huku. We dada chukua mwenzio mje huku, ostadhati chukua mwenzio mje huku. Ehe. Na nyinyi sogeni msimame hapa. Kwa natamani watu wote wawaone, msimame hapa. Alafu ombi, naomba, mbona umeacha kuniangalia? We naomba uje na wewe. Huyu jamani nimemng'ang'ania hii wiki. Njooni nyinyi wawili. Mnaweza mkapitia hivi. Fungua kitabu chako, Biblia yako kwenye kitabu, pitia, panda tu pale kwenye kitabu cha Mathayo. Mathayo 19. Mathayo 19. Mathayo. Naomba mmoja asimame mbele ya hili kundi, mmoja asimame mbele ya lile kundi. Na nikuombe brother samani usimamie hapa hivi. Alafu na nyinyi mfuate kwenye huo mstari. Wewe sogea mbele kidogo. Haya, kufuli limekosea. I mean funguo imekosea. Sasa tunafanyaje? 19. Sawa. Fungua kitabu chako cha Mathayo 19, tuanzie fungu la 3. Kabla hatujasoma, naomba unisikilize hizi part. Hapa mbele nina aina mbili ya ulimwengu. Huu mkono wangu wa kulia ni dunia ya Mwanzo 1 na Mwanzo ngapi? Halo? Halo? Mwanzo 1 na Mwanzo ngapi? Alafu hii dunia msogee pale. Hii dunia ndio tuliokuwepo sasa, kuanzia Mwanzo 3 mpaka hapa tulipokaa sasa hizi. Tuko pamoja? Huyu aliyesimama hapa mbele anaitwa Musa. Si mnamfahamu kwenye Biblia eh? Huyu ni Musa. Na huyu aliyesimama hapa mbele ni Yesu. Yesu. Umejisikiaje kwa mfano? Yesu huyu nani? Musa. Nisikilize vizuri.
Musa yuko kwenye ndoa ambayo sio Mungu aliyoianzisha. Hii ni funguo iko kwenye kufuli ambalo sio lake. Na hii ni kufuli lina funguo ambayo sio yake. Na kwa sababu hiyo walio kwenye hili kundi waka raise question. Swali lao lilikuwa hivi, fungu la 3. Basi Mafarisayo wakamwendea wakamjaribu wakimwambia, je, ni halali kumwacha mkewe kwa kila sababu? Kumbuka hawaulizi swali kwenye ndoa hii. Wanauliza swali wakiwa kwenye ndoa hii. Yesu akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo aliumba mtu mke na mtu? Yesu hajibu swali la ndoa hii, anajibu swali la ndoa hii. Kama unanielewa nipungie mkono. Yesu anajibu swali la ndoa aliyoianzisha yeye. Hawa wanauliza swali la ndoa ambayo hakuanzisha nani? Hakuanzisha yeye. Kwa hiyo wanauliza hapa, lakini Yesu anawarudisha kule. Fungu la 5. Akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ndio somo letu la leo, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili, hawa wawili. Lakini in the beginning, hapo mwanzo, Yesu anaendelea, hata wamekuwa si wawili tena, bali mtu mmoja. Basi aliyowaunganisha Mungu, mwanadamu asifanyeje? Kwa Mungu hakuna kukosea. Halo? Halo? Kama wewe ni kijana wa kiume na unajijua mimi ni funguo, cha kwanza nilikisema hapa, sitafuti mke, namtafuta aliyenitengeneza. Nitakapokuwa na mahusiano na aliyenitengeneza, aliyenitengeneza ataniambia mimi mwanaume, is not good for a man to be. Atakayeniambia ni Mungu. Kwa nini? Nimemtafuta yeye. Na kwa sababu nina Mungu nimemtafuta yeye, nikiunganishwa na mwanamke ambaye naye ana Mungu, mimi na mke wangu hatutatengana, na ndoa haiwezi kufa na haitatokea ikafa. Aliyowaunganisha Mungu. Sijui kama tunaenda pamoja. Fungu la 7. Wakamwambia, jinsi gani basi Musa aliamuru kumpa hati ya talaka na kumwacha? Let me go deeper here. Let me niende ndani kidogo. Musa na Yesu, nani manufacturer? Ngoja kule Dar es Salaam kuna najua mnaotoka huko kuna watu wanatengeneza product fulani alafu kuna wale supplier. Mmewahi kuzisikia eh? Kuna product zinatengenezwa, anayetengeneza hauzi yeye, ila ana wauzaji. Mojawapo inaitwa BF Suma, kama mmewahi kuisikia. Yesu ni manufacturer. Musa ni supplier. Anayejua product ni Musa, Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Anayejua product ni mtengenezaji na sio msambazaji. Sasa hawa jamaa, ewe Mungu anakuona kweli. Haya, hawa jamaa reference yao ni Musa, lakini hawajui kwamba Musa sio manufacturer. Musa naye ni supplier tu wa bidhaa. Sasa wanamkosoa Mungu wakimwambia Yesu hivi, kwa hiyo Musa alikosea. Alafu Yesu akawajibu vizuri tu. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya nini? Na hili ndilo tatizo tulilonalo, kwa sababu ya ugumu wa shida. Sio ndoa. Mimi nawaambiaga wana ndoa, ndoa haijawahi kuwa na shida. Shida ni ugumu wa mioyo tulionayo. Kwenye hichi kizazi tatizo sio ndoa. Tatizo liko hapa. Ustadhati, dada wewe nenda upande ule. Afu mshike mkono huyo kaka. Mshikaneni mikono. Kwa sasa hivi hapa, sasa hivi hivi tunavyofanya mfano, huyu ni shetani. Sawa? Huyu ni mwanaume. Huyu ni mwanamke, huyu ni shetani. Mshike. Mshike. Huku hivyo hivyo, hapa tuendaje? Nataka mmoja wewe, binti njoo huku. Dada, njoo huku. Njoo simama huku. Wewe ni Mungu, Roho Mtakatifu.
Liwalo na liwe. Mshike huyo mwanaume. Na wewe pia ni Roho Mtakatifu. Mshike huyu mwanamke. Kama ulikuwa unanisikiliza vizuri wadogo zangu, sijui kama mnanielewa. Nimekuwa nikimwomba Mungu kama mtaelewa hii concept, trust me, maisha yako ya sasa na yajayo utaenjoy. Lakini ukikosea hapa utajuta siku zote za maisha yako. Huyu mwanamume cha kwanza kajifungamanisha na Mungu. Usishushe mkono. Huyu mwanamke cha kwanza kajifungamanisha na nani? Mungu anawaunganisha wawe mke na mume. Aliyowaunganisha Mungu, hawa hawatakuwa na migogoro kwa sababu wapo na mwenye taasisi. Hapa kuachana hakuna na kukosea hakupo. Lakini sasa huku tangu dhambi imeingia, huyu kashikamana na nani? Shetani. Huyu kijana naye binti kashikana na nani? Na shetani. Alafu wawili wanafanyaje? Wameoana. Mgogoro wao wa ndoa sio ndoa, ila mgogoro wao ni shetani. Hawa watu waachane wasiachane, tabia zao ni zile. Musa alipofatwa na hii migogoro analalamikiwa, hawa amezidi huyu mwanaume. Musa akaona msinichoshe, mimi nishagundua tatizo lenu. Sasa achaneni. Musa akaona nimechoka, msinichoshe, achaneni. Kwa sababu gani? Waachane waishi pamoja, bado ni mgogoro. Nani shetani? Mshike mwenzio, simwache. Hii familia hapa, hata nikiwaachanisha leo niseme hivi achaneni, huyu anaondoka na shetani wake, huyu anaondoka na shetani. Wakikutana na binti, huyu kijana wa kiume akikutana na binti mwingine, bado ndani ana nani? Hata akimuoa huyu wa pili, bado kizaizai ni kile kile. Utabadilisha mabucha, nyama ni ile. Kwa nini? Kwa sababu ndani ana ugeni. Kwa hiyo huyu, na ndio maana nawashaurigi sijui kama hili litaeleweka vizuri, usioe wala usiolewe na aliyeachika. Na nikisema hivi kuna watu wananiataki, lakini let me tell you the truth. Aliyeachika maana yake kama alikuwa mkorofi, kaondoka na ukorofi wake. Ndio maana ya kuachika. Kama alikuwa malaya, kaondoka na umalaya. Alafu unasema yes, huyu si ndo mke. Kumbe mwenzio ana matakataka yake. Sasa hapa ndo kuna kukosea, swali aliouliza dada yangu. Sasa kufuli likikosea, huku hakuna kukosea. Ila hapa kuna kosa, sio ndoa. Kama umeelewa concept yangu. Kosa, wewe mwanaume ulianza kujitafuta we ni nani? Ukianza kujitafuta we ni nani, automatically kuna exchange itatokea. Ipi? Pindi unapomtafuta Mungu utaona kuna mabishano yanaanza. Roho wa Mungu anapokuwa pembeni yako anataka kutake in charge, huwa anachofanya anakosoa tabia zako kwanza. Mungu anajua hivi, huyu kijana ni mzinzi, muizi, nataka nimsafishe. Kwa nini? Kwa sababu amenialika mimi Mungu kwenye maisha yake, nataka nimsafishe. Ili nimtoe shetani, ni lazima nibadilishe mindset ya huyu kijana. Na ibadilishaje? Huyu kijana ni mzinzi, namletea piskali. Ni mnajua piskali eh? Huyu ni mzinzi na najua ana shida ya uzinzi. Jaribu lake namletea binti kanyooka. Hivi najua kuna Bwana Yesu asifiwe. Yaani binti ambaye akikatisha mbele wewe mwenyewe unasahau kwamba ni, au unajikuta baadaye ndo unakumbuka mimi kumbe pastor ametenda maajabu. Huyu binti anapopita mbele ya huyu kijana anaonyesha mbwembwe kwa sababu anataka kumwangusha huyu kijana. Huyu kijana ana nafasi ya kuchagua. Nafasi gani? Shetani anayemtawala atamwambia hivi, umecheki mtoto huyo? Changamkia. Roho wa Mungu atamwambia please don't do that. Ngoja nikuambie habari njema usiyojua. Shetani na Mungu ni wanasiasa. Ila mpiga kura ni wewe. Shetani anasema hivi, sera yake, umemwona binti huyo? Cheki mguu. Angalia alivyo. Changamkia mtoto huyo. Kamaliza sera, anasubiri vote. Roho wa Mungu naye anakuambia, hiyo ndugu yangu ni mbaya. Kuna ukimwi. Lakini mbinguni hutokwenda. Alafu wote wawili wanasubiri decision ya nani? Huyu kijana akisema hivi, kiukweli huyu binti kanyoka, ila Mungu please nisaidie. Maana yake uhusiano na Lucifer unakatika, uhusiano na Mungu unafungamanishwa. Ndio maana Yesu aliulizwa ufalme wa Mungu unakuja lini? Aliwaambia upo ndani. Huyu kijana akishafungamanishwa na aliyemtengeneza, aliyemtengeneza anajua kusudi lililo ndani na anajua ni mke gani anayemfaa.
Sasa shida tulionayo, tunataka ndoa nzuri lakini hatutaki ingredient. Unataka mume mzuri lakini we umejitafuta. Kwa hiyo kwangu mimi nadea kusema mbele yenu, hakuna ndoa mbaya. Ila kuna watu wabaya wanaoingia kwenye ndoa. Kwa wadogo zangu, hakuna kukosea kwa watu tulio ndani ya nani? Ndani ya Bwana. Hupaswi kukosea. Unakoseaje wakati uko na mtengenezaji? Ndio maana Yesu aliwaambia huku ndio maana Musa aliwaambia hivyo, lakini sasa mimi Yesu nimekuja na warudisha wapi? Hapa. Siku moja nilikuwa namsikiliza Pastor Semba hubiri lake fulani la ndoa, alikuwa anahubiri somewhere. Nilipenda sana, nilikuwa sina insight. Hii ukisoma hapa chini utakuta anasema hivi, kwa dhambi ya uasherati mnaweza kuachana. Pastor akatoa comment nilipenda, na mkiachana hakuna kuoa. Na nilifuatilia, that's the truth. Yaani ukisema amelala, mimi simtaki tena basi, sawa tunawatenganisha, ila hakuna. Sasa unaweza. Mnaweza mkaenda. Asanteni wadogo zangu. Naamini nimejibu swali. Kwa hiyo dada, hakuna funguo linalokosea kufuli. Ila shida ni sisi, baada ya kumtafuta kwanza mwenye taasisi, sisi tunaanza kujihusisha na taasisi yake. Kwa hiyo mimi ni wa encourage wadogo zangu, anzeni kwanza kujitafuta nyinyi ili upate kitu sahihi. Lakini usipojitafuta kwanza wewe, then ukamwacha Mungu ayaongoze maisha yako, niamini mimi utateseka.
Tazame.